Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na meza kuu, mimi niseme tu tunakushukuru sana, lakini tunakukaribisha sana Rorya. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hapa ndiyo Rorya. Kama unavyowaona wana Rorya wametulia kabisa. Rorya safi! Rorya ndani ya CCM hawatoki kwa staili yoyote, wanamchagua mwana CCM atakayesimamisha bendera ya CCM. Ombi langu kwa ndugu zangu wana Rorya, Mheshimiwa Katibu, hapa ni nyumbani kwetu, kwa hiyo naomba kidogo, dakika kidogo niongee, siongei sana. Wana Rorya ndugu zangu, mimi niwaombe jambo. Sasa hivi tuna mbunge Chege. Huyu mbunge ni mbunge ambaye anasimamia vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chege ameonyesha mfano. Chege anafanya kazi. Ni kweli kwamba haziwezi kukosekana tofauti ndogo ndogo ndani ya nyumba. Hata wewe na mke wako, hata wewe na mama yako, hata wewe na mtoto wako, tofauti ndogo ndogo haziwezi kukosekana. Ni masuala tu ya kumaliza tofauti zetu ndogo ndogo. Lakini kama mbunge wetu ameweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, amekibeba vizuri Chama cha Mapinduzi, twendeni tumsapoti. Tusifanye kazi na watu wa nje, tufanye kazi na mbunge ambaye yuko madarakani. Muda ukifika ni nyinyi wenyewe mtaangalia. CCM oye! CCM safi! Na mimi niwaambie ndugu zangu wana Rorya, wapenzi wangu, rafiki zangu wazuri sana, nyinyi wenyewe mmetuchagua. Sasa hivi mna wabunge wawili, mimi Agnes Marwa na Chege kutoka hapa kwenu Rorya. Lakini mmeona kijana anavyojituma, anatoa mpaka pesa yake ya mfukoni. Leo mkisema mnaenda kumtupa Chege, hata biashara zake zote kamalizia Rorya, kama mnavyoona anafanya kila kazi na kazi za kila aina. Je, mnataka kesho mumkute Chege anatembea viatu vimetoboka, mtafurahi? CCM oye! Nawaomba sana ndugu zangu, nawaomba sana, niko chini ya miguu yenu. Kama kuna tatizo lolote, kama kuna shida yoyote, hebu tuimalize. Mimi niko chini ya miguu yenu, nawaomba sana ndugu zangu wana Rorya, tumsapoti Chege ili akasimamishe tena bendera ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Pamoja na hayo mazuri ambayo yametekelezeka, tunaomba utupelekee salamu za dhati za upendo wa dhati kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi mingi ya maendeleo aliyoileta katika wilaya hii, kwa jinsi alivyowagusa wananchi wa wilaya ya Rorya katika nyanja mbalimbali, mashule, afya, mabarabara na mambo mengine hasa yanayowahusu wakina mama. Wakina mama oye! Tuna imani changamoto ndogo ndogo ambazo zipo tunaenda kuzimalizia hasa katika mwaka huu na mwaka ujao. Mambo mazuri yaliyotekelezwa, hayo mengine yaliyopo ni madogo madogo. Wanasema nyumba iliyo njema hawakosi watu wa kupitapita. Wanaopitapita hawa wajumbe wanaelewa Chege amefanya nini. Chege oye! Kwa hiyo kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Kwa hiyo wale chura acha warukeruke, ng'ombe atakunywa maji.
Tekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yote ndani ya jimbo hili. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa muda wote wa utumishi wetu ndani ya wilaya ya Rorya kwa miaka 3 sasa tumefanya kazi kubwa sana. Pamoja na kwamba inawezekana changamoto hizi zisiwe zimekamilika zote, lakini tumezifanya kwa kiwango kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia uwezo huo. Tumefanya kwa uwezo ule ambao unatakiwa tufanye ndani ya wilaya yetu ya Rorya. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tulikabidhiwa kazi kubwa, ilikuwa ni kuisemea CCM na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati tunaingia eneo hili peke yake la Shirati, Makamu Mwenyekiti, hapakuwa na maji. Siasa ya jimbo hili ilikuwa inaendeshwa kupitia eneo hili la Shirati. Ilikuwa ni ngumu sana wakati mwingine chama kama chama kujipambanua kiufasaha walipokuwa wanafika eneo hili la Shirati. Na changamoto kubwa kwenye eneo hili, changamoto kubwa ambayo watu wengi walikuwa wakiiomba ilikuwa ni maji peke yake. Zaidi ya miaka 8 wananchi wa eneo hili, wakina mama hao unaowaona mbele yangu, vijana na wazee, walikuwa wanalia na changamoto ya maji.
Kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye utekelezaji wake wa ilani ndani ya siku 100, kama ambavyo nilipita nikawaahidi kwamba ndani ya siku 100 mtakapokichagua Chama cha Mapinduzi mkanichagua kama mbunge, ndani ya siku 100 maji yataanza kutoka kwenye eneo hili la Mkoma na eneo hili la Shirati. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tulifanya hivyo, tulimleta Aweso akasimamia na akasema na fedha ikaja. Leo unavyozungumza wakina mama hapa wanang'aa, maji yanatoka safi na salama eneo letu la Shirati, na ndio msingi unaoona leo watu wanashughulika. Haikuwa rahisi sisi kama chama kuingia kwenye eneo hili. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, sisi tuko ndani ya chama, lazima tuseme kwenye eneo lolote kwenye wilaya huwa kuna mahali ambapo panaibeba siasa ya eneo ili kwenda tuchafuana kukosekana kwa maji. Hapa wakina mama wanapata maji, tukaleta milioni 450 tukachonga barabara, nikaleta gidara langu mwenyewe Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nikaweka fedha tukasaidia baadhi ya maeneo kutoboa. Ndio maana unaona mji wa Shirati umetulia. Na kutulia kwao maana yake wanasaidia pia maeneo mengine pia kuweza kutulia, kwa sababu ndio mji mkubwa ambao tunaotegemea kwenye wilaya yetu ya Rorya. Sio hivyo tu Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, miradi ya maji ilikuwa imesimama maeneo mengi sana. Kupitia fedha Mama Samia, tulikuwa na mradi wa maji Komuge, ametupa zaidi ya bilioni 1.2 pale. Tulikuwa na mradi wa maji Nyarombo, ametupa zaidi ya milioni 800, maji yanatoka. Na maeneo mengine tulikuwa tunaomba maji eneo la Kitembe, watu wanatoka tarafa ya Girango, zaidi ya milioni 400 Aweso amewapa kule, maji yanatoka eneo lile la Sakawa na maeneo mengine yote. Haya ndiyo ambayo tulikuwa tunayaomba kwenye wakati tunaomba kura za Chama cha Mapinduzi. Sio hivyo tu Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tarafa hii ya Nyancha inaunganishwa na sehemu inaitwa Mtomori, ambayo mto ule unaziunganisha tarafa tatu. Wilaya ya Rorya ina tarafa 4 peke yake, lakini tarafa tatu zilikuwa hazina namna ya kuungana kwa urahisi wake. Ilikuwa ni lazima waende mpaka Mika pale ulipoingilia, wanyooke moja kwa moja ndo waweze kufika maeneo ya tarafa ya pili, kwa maana tarafa ya Loimbo na tarafa ya Suba. Kwa nini? Tulikuwa hatuna namna ya kuvuka kwenye ule mto kwa sababu ya kukosekana kwa madaraja. Wakina mama na watu wengine walikuwa wakati mwingine wanapoteza maisha eneo lile. Kupitia Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 3.5, Dokta Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupa zaidi ya bilioni 1.4, tumejenga madaraja mawili eneo lile. Leo tunaunganisha tarafa zote hizi wanavyoziona, na haya yalikuwa ni maombi ya miaka nenda rudi. Mama amesikia kilio cha mama, amesikia kilio cha wanawake walikuwa wanavuka pale, waliokuwa wanatoa machozi kwa kupoteza ndugu zao, ameweka fedha, sasa tunavuka na imetengeneza muunganiko wa tarafa tatu. Nani kama mama? Nani kama Samia? Mheshimiwa Mwenyekiti, haikuwa hivyo tu. Maeneo mengi kutengeneza miundombinu tulikuwa tunakosa madaraja. Tulikuwa tunaomba daraja la watu wa Kowaki. Kuna watu wa Kowaki, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka kata nyingine kuunganika upande wa tarafa hii, walikuwa wanapita kwa shida sana, wanapita kwa mtumbwi kwa kuvutwa. Mwaka juzi wakati kwa kikao cha bunge, wakina mama watu watano walipoteza maisha pale. Nikaja wakati nazungumza nao nikasema kama kweli, na naamini ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, kama kweli tumepata fedha ya kujenga madaraja ya Mtomori, hatuwezi kukosa fedha ya kujenga daraja hapa kupunguza vifo. Dr. Samia akatupa zaidi ya milioni 74. Wamejengewa daraja pale, sasa wanavuka upande wote wa pili. Wakina mama wajawazito wanapita kwa raha kwenda kutafuta huduma ya afya. Limefanyika ndani ya muda huu. Sio hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunaomba daraja tena maka nenda rudi, daraja la Mto Sakawa, tarafa ya Girango, kuunganisha kata mbili, kata tatu. Kupitia uongozi wa mama na utekelezaji wa ilani, madiwani na mheshimiwa mbunge na diwani wa kata ile, tumepata fedha zaidi ya milioni 185, tumejenga daraja eneo lile na saizi wanavuka wananchi pande zote mbili kuunganisha kata zote hizi mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, furaha yangu nilionayo leo pia, tulikwenda kutembelea wananchi wako juu huko wanaita Mtondochi. Wale wananchi wanasema zaidi ya miaka 40 kwanza hawajawahi kukutana na viongozi moja kwa moja, lakini wametengwa na mto upande wa pili, hawawezi kuja kutafuta huduma ya zahanati upande wa pili, wamesahaulika. Dr. Samia aliposikia nimekwenda pale nikalifikisha ombi hili, amewapa zaidi ya milioni 95, tayari limeanza kujengwa kuwakomboa wananchi wa eneo lile. Haya ndio ambayo tulikuwa tunayasema katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sembuze na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, tunao mradi mkubwa wa maji. Mama Dr. Samia wakati tunaingia kwenye ilani ya utekelezaji tulikuwa tunasema tumezungukwa na ziwa, lakini hatuna mradi wa maji mkubwa unaotokana na ziwa Victoria. Na kwa tulikuwa ni kilio kikubwa sana. Na wenzetu wa Tarime walikuwa wanapitia humo, tukalipeleka ndani ya bunge, nikalisema ndani ya bunge, lakini nikapita channel ya mawaziri. Kupitia miradi ya miji 28 nchi nzima, Dr. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupa bilioni 134. Tunajenga mradi mkubwa wa maji ambao unatoka Rorya na kuwasaidia wenzetu wa Tarime. Maji yale yatasambaa vijiji vyote ndani ya wilaya ya Rorya. Sisi kwetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni faraja kubwa tunayojivunia kwamba kazi kubwa imefanyika kwa muda huu katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mengi yamefanyika. Hivi ninavyozungumza na wewe nikisema hapa naweza nikakesha, lakini tunaomba tu ufahamu hakuna kijiji katika vijiji 86 ambavyo Dr. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwenye viongozi hawa, hakuna kata kati ya kata zote Ambao hawana mradi wanaojivunia umetekelezwa na ilani na Chama cha Mapinduzi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kote ukipita utakuta mradi, kama sio mradi wa madarasa utakuta mradi wa barabara, kama sio barabara utakuta kuna mradi wa maji, kama sio maji utakuta wanazahanati walikuwa wanalia, kama sio utakuta daraja ambalo lilikuwa linawavusha kuwaunganisha na wenzake. Tumefanya kazi kubwa, chama kimefanya kazi kubwa kiukweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, tufikishe salamu kwa Dr. Samia. Sisi kama wananchi tunamshukuru sana, tunampongeza sana, lakini tunayo machache ambayo tungetamani sasa uyabebe ili uweze kutusaidia na siasa yetu iweze kukaa sawa sawa.